Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in. Thank you for trusting True K TV always. Being loyal, being true. Poleni, poleni. Nimekuwa siko poa. I've been away for I think 3 days. Eh? Something that si kitu rahisi kwangu. But I'm back again. Mtuombee, maadui ni wengi na vituko ni mingi tunapitia, lakini kwa zote tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, before niendelee, nilikuwa nasema kuna mahali niliweka kikomo sana ama niliweka koma sana story na Boniface, mama ya Ruth na Ruth vile wanaendelea, kwa sababu nilikuwa nimewaahidi kwamba nita invite one of the officials in the building wakuja watuelezee what is happening, bla bla bla, hizi vitu zote. So right now I have my very trustee, nafikiri naweza muita trustee kwa serikali kwa sababu is one of the people wenye wana trust True K and wao ni mafan na pia wao ni watu wanapenda kazi zetu. Nafikiri nitakukaribisha ndugu yangu. Karibu sana ofisa.
Thank you very much. Thank you very much.
Ehe.
Safi safi safi.
Uko namna gani?
Niko chonjo bwana.
Uko chonjo?
Kazi tu pole pole.
Kazi polepole.
Kazi pole pole.
Maisha inawapeleka aje kule ndani?
Ah, lazima tung'ang'ane though ni noma.
Ehe.
Lazima tupige kazi.
Ehe.
Hakuna siku ukilia watoto watakula nini?
Ehe. Sasa niulize, maybe leo wacha before tuulize tuende direct to the case, wacha nikuulize maswali kidogo kuhusu wewe kama ofisa.
Yeah.
There was that day tulikuwa na nyinyi na I think that was the first time nime experience tata mbele yangu. Mna handling aje maisha na yani hiyo kitu you affecting kwa psychologically?
That is part and parcel of the course yenye tunaendaga kama unaona mtu anaenda 9 months training.
Yes.
So that is the basic of the training. Iko ni kama syllabus kwa ile training yetu tunaenda. Na after training tena unaweza kuja kwenda course, advanced course for that the title.
Okay. Wow. So far so good. Mmepiga kazi mingi sana.
Yeah.
How uko na experience ya miaka ngapi kwa hii serikali? Kwa hii kazi yako?
Ukiona mimi niko na ngapi?
Hapana, naweza kuona ikuwa uliingia baadaye. Lakini the way mimi mwenyewe nikiguess are not less than 10, I think, according to me.
No, yeah, roughly 11 12. Mimi ni mtu wa 20 2013, 2012.
10 12.
2012, 2013.
Hapo.
Yeah.
We.
Mimi ni detail ya hiyo. Kama kuna mtu yeyote wa 2012, 2013, hiyo ni detail yangu.
We. Na wewe kwa hizi vitengo zenu kama sasa hivi wenyewe unaingianga field, unaweza work almost everywhere.
Yes.
Okay, how do you guys operate first?
I cannot divulge much about our operation because it is guarded and secret.
Okay. Okay.
So it depends with the team yenye mko nao. So kama ni station mnakuwa dispatched. Station iko na vitengo kadhaa.
Okay.
Yeah.
Wow.
Kuna wale wa GD, kuna watu wa crime unit, kuna wa mambo ni ingine hii pande hii ya undercover. Iko mambo mingi sana, so unafanya kazi kulingana na vile kitengo yako iko aje.
Na unaweza hamishwa kutoka kwa hiyo crime uende kwa hiyo undercover. Unaweza fanya zote.
Yeah, iko sawa, iko sawa. Watu wa crime ni watu wa specialize, wame specialize kwa crime mambo na naelewa sheria mzuri.
Okay.
Undercover ni majamaa wanajua mambo na wako sawa kwa mkono.
Okay.
Alafu GD, upande ya GD ni general duty.
A friend of mine anaitwa Boniface alikuwa ananiambia siku ingine nikikuita hapa nikuwe tayari kukuzika kwa sababu ile vita nakuonyesha ni noma.
Alikuwa anataka vita. Na yule jamaa.
Yeah,
Ah, achana na huyo.
before ukuje ile wakati.
Si unaona alikuja mkia.
Yeah.
Alikuja mkia.
Anyway, so far so good.
Yes.
Hebu tu update vile kunaendelea huko.
Yeah.
I had recorded a video nikaambia watu wangu kwamba nitakuinvite hapa then utuelezee zaidi WhatsApp kule kumebaki namna gani juu
Yeah. Yes.
Now,
Sijapata any communication na Boniface, Mama Ruth ama Ruth.
Na huyu jamaa yupo kwa aje sasa?
Ayub. Ayub ako poa, anaendelea, ako afadhali, wacha niseme.
Yes. Juu hatuja nini, hatujakuja hiyo hospitali for long.
Yeah.
Tangu siku ile incident ilifanyika tukawacha na hospitali.
Okay. Yeah. But I think your department mliachia bado iko poa.
Ah, hiyo iko sawa, they are doing well.
They are doing very fine.
We thank God for that.
The security yenye mmeweka pale na waheshimu sana.
So iko sawa.
The guy is doing okay.
Yeah.
So far so good, ni labda tu some small amount imebakia kufanyia vitu zingine, but
Anaweza discharge anytime.
yeah, anytime.
Oh, which is okay, that's good. Kama anaendelea mzuri, sawa sawa, haina shida.
What about you?
With me now, wale magaidi niko nao pale ndani bado wako, they are accused, bado wako ndani.
Bado wote wako ndani?
Boniface, huyu Ruth na mama yake Ruth.
Yes. Yeah, okay.
So with the three, uchunguzi venye mahali tumefikisha,
Yes.
huyu Boniface na Ruth naona hakuna mahali walihusika kwa ile abduction ya Ayub.
Yes. Yeah. Kutekwa nyara kwake.
Kuteka nyara kwake hakuhusika sana.
Okay.
But mtu mwenye tumezero in kwake ni mama.
Ah.
Mother in law. Si ni mother in law wa Ayub ama?
Yeah, yes. Yes.
Ayub nani ameoa nani hapa?
These two people are dating the same woman, eh?
Huyu unajua the same woman.
Yeah.
Na hao watoto ni wa Ayub, si ndio?
Yes.
So tuseme mother in law wa Ayub.
Yes, exactly.
Yule mama tulipata pale na watoto.
Ni vile yeye anakataa. Najua huko ndani amekataa kuambia yeye ni mother-in-law wake, lakini yeah, ndio.
Anakataa. Alikataa. So now huyo mama ndio tumezero in kwake. Juu ile simu tulichukua simu zake.
Okay.
Tukapata tewa nini, tukapata some communication from the cybercrime unit, wametupatia information, tumepata report kwao huwa hii simu ya mama, alafu na the accused who are at large hatujawashika.
Okay. Okay.
Yeah, ndio walihusika kuteka nyara huyu kijana Ayub.
Okay. Wow. Ah.
Yeah. So from the findings, our findings, tutawatolea lawama Boniface na Ruth, lakini mama yao ataendelea kubaki ndani.
Okay.
Probably Monday we shall process her na tupeleke kotini.
Mr. Officer, me according to the way I know law, mtu akishikwa anafaa ko not afai kumaliza 24 hours.
Yeah. 24 hours. Yes, hiyo ni sawa.
Ehe.
Tangu tuwashike hawa, juu tulikuwa bado tunaendelea na uchunguzi.
Oh, okay.
So mi nilienda nikachukua miscellaneous kotini, nikaombea hao masiku.
Okay. Oh. Oh.
So vile niliwaombea masiku, wataendelea miscellaneous. Bora umeomba masiku kotini, utakuwa granted. So once you have been granted those days, you can work on your own investigation.
Okay.
Naona?
Oh, okay.
Kuna kitu inaitwa kwa miscellaneous natolewa kotini, hiyo ni kuomba masiku. So niliombea masiku kutoka hiyo siku tuliwashika.
Oh.
Nilikuwa nimeomba 2 weeks.
Okay.
Na now we are our final findings, tumewatoa wawili kwa lawama. So probably wanaweza wachiliwa any time.
Okay. Okay.
Lakini mama ndiye atabaki.
And officer, and again officer, according to the way these two people walikuwa na maringo ama madharau, hawahusiki kabisa kweli kwa kutekwa nyara kwa huyu kijana.
Mama, yes. Hawajahusika. Hawajahusika. Hatuwezi weka mtu lawama na tumefanya uchunguzi, tumetumia simu zao, tumetumia nini, kila kitu, we have exhausted every avenue.
Yes. Yeah.
But the person mwenye tumezero in kwake ni mama.
Yes.
Huyu mama wa Ruth.
Nakumbuka the other day ukiniambia umeenda mpaka kwa nyumba ya huyu Boniface kila kitu.
Yes, yeah. Tulienda mpaka huko tukajaribu juu chini everything. Our investigation is something that is very confined when it comes to matter of mambo na sheria.
Okay.
You exhaust every avenue. Haufai kupakisha. So mahali tulifikisha, tumeona wawili they are not linked.
Okay.
They are not linked at all with the issue of the abduction of Ayub. Now the person mwenye tumezero ni mama. Mama simu yake hata tulipata kuna transaction ya pesa alifanya na wale vijana, alafu communication from the wilayas with the Safaricom.
Why?
Then also tulitoa printout from the Safaricom na tukaona kulikuwa na communication na wale watu bado tunawatafuta. Ndio walikuja wakashika huyu kijana wakamuumiza hiyo siku.
Okay. Yes.
Naelewa sasa.
Yes.
So mama alikuwa na communicate instant communication that day There are three numbers to in communication most. So hiyo siku kama mama angecommunicate na akina Ayub, akina Boniface na Ruth, at least ningesema walihusika, lakini hawakucommunicate hiyo wakati. So mama ndiye alihusika pakubwa kwa kushikwa kwake kwa huyu kijana.
So far so good, umeshajua ni mama. Kesi itakuwa namna gani? Ama yeye atakuwa ata face which kind of crime?
No, mama atasakiwa kwa makosa kama mbili tatu hivi, kwa sababu sasa abduction iko hapo,
Okay.
alafu sasa aiding criminals to attack the victim who is now Ayub. So definitely ataenda ndani na capital offense, hakuna kitu ingine atasamewa kwa sababu
Na capital offense ni ile nasikianga huwezi nini? Huwezi lipa bond utoke ama?
hiyo sasa ni hiyo ni kotini direct, kwa sababu sasa itategemea ile surety atapewa una huko.
Oh, pia kuna hiyo department ingine amwingililiangi.
Sasa hiyo sasa akipewa na church, sasa ile akisomea mashtaka akatae atapelekwa ndani aki nini, akisikia akipatikana na kesi, kwa sababu ile findings yetu, we have the findings with us.
Okay.
So sisi ni prosecutor, sasa tupeleke tu kesi kotini, judge aamue, lakini hata epa haezi epa.
We.
Tukishughulika tena kutafuta wale wengine walitoroka.
Okay.
Kwa sababu hata tulipata kwa simu ya Ayub,
Wa. Yes.
vijana walishika yeye mateka ndio walichukua pesa like more than walitisort pesa kutoka kwa funds wa huyu kijana kwa watu wao like almost 150,000.
Yes. Oh, yes. Yes. Wa.
Yes, walichukua pesa mingi sana kwa hii simu ya huyu kijana.
Okay.
Ndio tulikuwa tunapata tunafuatilia, watu walikuwa wanatuma pesa anachukua. So hata vile huyu kijana tulifanya follow up, tukatrack, tukapata huko Witeithie. Sio kama mahali tulienda, naitwa Witeithie upande ya Thika.
Yeah. Uko Thika na uko mbele. Wa?
Thika, upande ya Thika. Saisango Igwa. Sio kama unajua hapo.
Yes.
Saisango Igwa huko.
Mimi unajua tulienda mahali mimi
Ninajua nyinyi hamunge proceed. Mngefaa kukaa kando kwanza, sisi tufanye kazi yetu, kwa sababu hamungeingia ndani. Kwa sababu wale watu naye walikuwa wabaya, si hawakuwa wazuri.
ai, lakini tangu hiyo wakati mpaka wa leo hiyo kitu inani affect. How do you guys survive? Kitu kama hiyo ilikuwa noma, yani ta ta ta. Ai.
Itabidi.
Eh? Mpaka wa leo naona tu yani hizo scenes bado naziona kwa kichwa.
Itabidi sasa.
Eh?
Bwana, it is risky life of somebody. Sasa unajua yule mtu ameshuka mateka na wakora, utafanya nini? Eh?
And I think you guys are supposed to be paid a lot of money by government because you guys, the kind of job you're doing, it's very risky.
Hiyo sasa siwezi ongea sasa, najua sasa
Eh? Kwa upande wangu kama kijana,
I will, yeah, wewe upande yenu, yeah, you propose to, but we hope on, yeah.
yeah, what I can say, not like a command, maybe naweza sema kulingana na ile kitu niliona, kwa sababu you guys, you risk your life to save someone's life.
Yes bwana, lazima tung'ang'ane bwana. Lazima tung'ang'ane. Like anyway, we hope for the best with this government.
Yeah. But we respect our president and we believe that one day, one time, everything gonna be alright.
Yeah, mambo itakuwa mzuri.
Yes.
And we hope so.
Yeah. So far so good. Hawa watu wawili wako ndani, wote wako ndani so far.
Yeah. No, the three of them wako ndani, hakuna mtu ameachiliwa.
Okay. Okay.
Hata kama huyu Boniface alikuwa ameachiliwa na cash bail, we were suspected something that it might be linked to something, lakini tulirudisha ndani, alafu tulifanya hiyo preliminary information tukaona saa hii sasa, na I can assure you, sitaki kusema saa hii hapa, lakini probably Monday, Tuesday hao wawili wanaweza toka, lakini mama tuna proceed na yeye, tuna proceed na yeye mama.
Okay. Na hao wawili wakitoka, does it mean now kesi yao imeisha kabisa ama they're still under investigation?
No. Tumemalizana na kesi yao.
Okay.
Hao wawili tumemalizana na wao. Juu hawajahusika. With us, what we wanted is the person mwenye tumezero in kwake ni mama. Na wale watu bado wako nje wenye tunawatafuta. So now after 2 weeks vile nilichukua ile miscellaneous kotini, after 2 weeks itabidi nipeleke mtu kotini.
And officer again, this guy has been threatening this man even before he got attacked. Mr. Boniface, all the time anamwambia wewe ni mnyonge, wewe ni Mtanzania, you don't know Kenya.
Yes.
Mimi naweza kukumaliza na dakika moja. What about those threats?
Najua threats kama hizo sasa, nao Boniface akishapona atoke, Ayub, he can come also and lodge a complaint about threats.
Yes. Nani Ayubu?
Being a foreigner does not mean that you don't have a right to stay in Kenya.
Oh. Yes.
Right? So huyu kijana anafaa Si kama huu Boniface kama bado ataendelea kuthreaten, in which sidhani kama atakuja kuendelea kuthreaten yeye kwa sababu huko ndani so, not, don't talk about torture.
The kind of torture.
Kazi amelala ndani kidogo.
Unajua kuna siku amenipigia simu akilia bwana.
Hiyo ni yake, wacha alie, hiyo ni yake.
Akiniambia umeniachia mashetani.
Sasa unasikia vile anaongea mbaya. Na alikuwa anapiga kifua hapa.
Eh, ai.
So ile kitu iko now, huyu Ayub akishapona anaweza kuja kulodge complaint, achukue andike OP, apewe OP number ya threats.
Yes. Okay.
Being threat.
Oh, that is a different case.
Yeah, anaweza kuja kulodge aseme I'm not okay, my life is in danger, na threateniwa na Boniface na threats ndio hizi na hizi.
In danger.
Kama kuna zile za simu messages, kama ni verbal ama kama ni calls, anaweza record alete rekodiwe, na hapo hatua sheria itachukua mkondo yake.
Yes. Even in my videos pale mahali amesema hivyo inachukuliwa pia, si sasa kweli kweli.
Yeah, na hiyo ni evidence inaweza produciwa kotini. Yeah. Kama unajua threatening somebody ni it's just an offense, because why do you threaten somebody? Everybody in Kenya has a right to stay in Kenya, regardless of where you are. Tanzania, you are a Ugandan, you are a Rwandan, uko na right kukaa hapa. Bora wewe si criminal.
Kweli. Yes.
Yeah, hiyo tu. This is East Africa bwana. Hata wewe unaweza enda Tanzania na uishi huko mzuri.
That's the best. I appreciate, sir. Maybe kama kuna kitu kingine hujatuambia.
Nao nakwambia tu probably Monday, let's hope for the good.
Yes.
Mamake Ruth we shall arraign in court, tuone vile sheria itachukua huko.
Okay.
Tusikie ataslapiwa na miaka ngapi alale ndani na Ayub apate haki.
Despite the fact.
Alafu tena Ayub bado kuna wale walishirikiana na mama bado tunawafuatilia. So we can arrest them soon. I promise you guys that probably going forward we shall arrest these guys. The other three were at large.
Okay.
Na mama ataenda kotini probably Monday, ataenda kwa arraign ya kotini. Alafu the two might be released on free bond.
Okay. Wow. So despite the fact that sisi kama wana True K tuliwashuku sana Boniface na Ruth, they know nothing.
No. Najua from our finding hakuna mahali walihusika. Hata kama vile hiyo walikuwa naongea, the way they were arrogant.
Even your time. Now, according to your investigation the other time, if I may take you back, you said mulifinya Ruth mpaka akasema mahali mamake ako, right? How comes now Ruth alijua mamake mahali hako na yet they had no any communication?
No, unakumbuka msichana akisema kuna wakati walienda na mamake mpaka mahali huyu mama tulimpata.
Yes.
So yes, waliongea na mama yake.
And at the same time alikuwa amesema waliongea. Yes, kwa simu.
Unaona? Lakini kuongea kwa mama na mama yake hakuambiwa mama ako na watoto, mama hakumwambia ako na watoto.
Watoto.
Unaona? So Ruth alikuwa na idea kuwa mahali mama yake ako, lakini she didn't have the idea that mama ndiye amechukua watoto.
Watoto.
Unaona? So uliona reaction vile tulifika huko.
So was that true? Unajua si tumezoea Ruth kukilialia bure, kwenda kudanganyana kila mahali.
Eh? Eh.
So she was at least real that time.
Yeah, alikuwa real.
Okay.
Hapo alikuwa sawa kwa sababu yeye hakujua, yeye alisema alikuwa na kuna mahali alikuwa anajua mama yake alikuwa na kitabu alienda na yeye.
Yes.
Tunaona tulifika kijiji tukamtoa huko.
Kweli. Kweli.
Alafu ile kitu ilisaidia ni ile simu ya mama tulitrack yeye.
Yes.
Ikatusaidia tukampata huko. Yeah.
We. Ah, thank you bwana officer.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana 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 sana, na tunaombea Ayub apone. Kishapona at least atapata time a relax.
Yes. So many people have been asking me kama maybe inaweza kuwa wanaonanga vile you support the client of mine, eh?
Yes.
So wanasemanga ni vizuri kama wanauliza, wacha useme uwajibu mwenyewe, kama ni vizuri maybe nikuwe na peana namba yako kwao.
Yeah.
Is it okay with you?
It is okay because
Kama mtu ako na shida, that is.
yeah, it is okay with it, eh? So long as isikuwe namba sasa ikuje ikuwe misused. Kama kuna shida, we are the government, so sisi ni watu watumishi kwa wote.
Okay. Watumishi kwa wote.
Yeah.
Kweli.
And tunasaidia mahali tunaweza.
Kweli.
Unaona? Kama mahali uwezekani tunasema hatuwezi.
Okay. Hatuwezi.
Hatuwezi.
And we appreciate for that.
Asante sana. Asante sana bwana ofisa.
Yeah. Yes.
Mungu akubariki for being a true a legend.
Lakini chai umetoka mbali. Umetoka mbali, umetoka.
By the way guys, sijaiwaambia this officer alinisaidia kwa kesi moja mzuri sana, ndo maana nikamkwama na yeye hapo. Nilikuwa nimeporwa vitu zangu zote na akanisimamia.
Hai. Hai, hai. Walienda na hiyo kamera?
Yeah. Hii ilikuwa imeenda.
Kamera ilikuwa imeenda, hii laptop ilikuwa imeenda, ilikuwa hii.
Ah, ilikuwa ingine hapo iko kwa hao.
Ilikuwa gani? Hizi betri ilikuwa zimeenda.
Yes. Walikuwa wamepora vitu mingi.
Hao vijana walikuwa magaidi. By the way, wamewachiliwa nini? Wametolewa nini kamiti?
Kamiti. Sijui bado. Nafikiri bado.
Hawajatoka? Waje wakule huko ni kiburi huko.
Eh, Mungu ni mkubwa siku zote.
Uliteseka bwana. Mungu ni mkubwa, lakini mahali huko tunashukuru Mungu.
Si ndio?
Tumetoka kabisa kabisa kabisa.
Hata mimi nashukuru sana. Ah, mi naweza sema serikali kweli ni mzuri.
Yeah, thank you very much. We appreciate hata sisi vile tunafanya na tuna appreciate raia vile waki appreciate kazi ya askari.
Ehe. Ya askari kweli.
Unaelewa?
Yeah.
Sikuwe tu sisi ni maadui kwa raia, unaona?
Yes.
Unajua sasa raia akiona askari ni adui, ingekuwa tu ni raia anaona askari ni in a positive manner, ingekuwa better. But now sometimes raia wanaonaga askari ni shetani kwao.
Unaweza kutana tu na kijana kwa barabara atoke mbio.
Ndio hiyo sasa. Hata si mbio hata yani unaweza pata tu wakora ni wengi, unaweza pata kwa barabara anajishuku anatoroka. Na hajafanya makosa.
Na ni bure.
Na hata wewe una intention ya kushika yeye.
Eh.
Unaona? So raia wanafaa ku develop something that is positive on us.
Okay.
Because you are human. Si tuko na familia.
Yes.
Unaona?
Yes.
Wao wako na familia and we work as a communion.
Team. So, yes, kweli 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 kweli.
Unaona sasa? Yeah.
Thank you sana bwana ofisa.
Yeah.
Tumeshukuru sana kwa kutembea kwako.
Sasa.
The information and everything, I appreciate a lot. May God bless you.
Yeah. Thank you very much.
Okay.
Namba wapatie waongee. Mtu uko na shida wasukume wewe. Tung'ang'ana na kazi.
Tung'ang'ane kazi.
Tung'ang'ana na kazi, haina kelele.
Nitawapea. Mtu akiitisha namba nampatia.
Haina shida.
Sawa.
So I think I promise you guys that the case of Ayub will be dealt with properly and according to the law.
Okay. Yes. Okay.
So probably Monday expects something good from the court. Na tumuombee Ayub apone.
Okay.
Huyo kijana alidungwa sana, it was internal.
So serious, serious injury.
It was a nini? Ilikuwa serious injury hiyo vijana walikuwa wanataka kumaliza hii.
Mungu ni mkubwa, anaendelea better kwa sasa.
Yeah. Nimeshukuru sana.
Asante kabisa.
Thank you very much. Sawa sawa bwana, hata nimeshukuru kwa soda.
God bless you, my people. Thank you for tuning in. We appreciate for your time. I'm sorry if I've taken long, but we are trying to maybe get to know who are the cops. And if you like the interview, tafadhali just like the video and keep on pushing ama supporting this wonderful and beautiful channel. We appreciate you guys for always being loyal, true, and I don't know, understanding. One Kenya, one love.
One love.
Yes.